Actually, siwezi kusema sijaupatia wapi. Cha kwanza kabisa ambacho kilichokuwa kinanifanya mimi nitengeneze nguo ni kwa sababu mi napenda, yaani napenda kuvaa. Alafu pia nikaona nijiongeze. Kabla sijafungua ofisi nikawa nimekutana na fundi mmoja anaitwa nani huyu fundi? Najua na jina langu ambalo tunaitana Isaya, lakini ana jina lake ambalo watu wengi wanalijua. Yeah. Kwa hiyo naenda kujifunza pale, nilipokuwa naenda kujifunza nikawa napata ujuzi, naendelea kupata ujuzi, nilipopata mafundi wangu wengine pia nikawa naendelea kuendelea kupata mafunzo. So ninapenda na nafikiri Mungu akisaidia naweza nikafika mbali zaidi ya hapa nilipofikia. Lakini pia kilichonifanya nije hapa, Gigy ni mdogo wangu sana, amekuwa akini support kwenye kazi zangu za stylish. Lakini pia ni mimi nimemvalisha kwa, lakini yani lazima ilikuwa nije. Na hata kama nisingemvalisha lazima ningekuja kwa sababu ni mdogo ambaye anani respect, ananipenda, na chochote kile ambacho naweza nikamwambia kwamba Gigy mdogo wangu njoo fanya hivi, anakuja bila kuchelewa. So niko naye sambamba, unajua mthamini anayekuthamini, mpende anayekupenda, ndo kama hivyo. Yeah. Alafu nakapenda kako real. Yeah. Matarajio mi nafikiri siwezi kusema sana kwa sababu nafikiri ni mipango, kila kitu ni mipango. Kwa hiyo niliye naye sasa hivi nafikiri nitapanga naye alafu tutafanya. Sidhani kama inaweza kuja kutokea.
Labda kwa nini wasanii wengi, mastaa wengi wanakuwa hawapendi kuweka bayana wapenzi wao?
No, kwa mimi ni tofauti. Mimi napenda. Mimi always huwa na kuwa proud na mtu niliye naye.
Sasa kwa nini hapo leo
Awe ni msukuma mikokoteni, msukuma nini, yoyote yule. Ni mtu wangu, najua kabisa kwamba huyu ni mtu wangu, natakiwa nimrespect na watu wamjue kwamba huyu ni mtu wangu, wamheshimu. Lakini kutokana na makosa ambayo nilikuwa nafanya, kwamba nikaja nikagundua kwamba kumbe kuonyesha mtu sio kwamba eti ndo unakuwa una keep ule wivu wako, yani kwamba unafanya yani watu wasimchukue au asiwe malaya kwa sababu anajulikana ni mtu wa fulani, no. Kumbe nimekuja kugundua ni tatizo sana. Unajua kuna mtu ambaye anatamani kwamba kwa nini Wolper anampenda huyu? Kwa na mimi nataka kumpenda, na mimi nataka kumuonja. Kwa sababu gani? Yani Wolper anapata nini kwa huyu? Kwa hiyo nimekuja kugundua hilo ni tatizo. Kwa hiyo nimejifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo nafikiri Mungu anisaidie nilivyopanga iwe hivyo kwamba sipendi kuonyesha mtu wangu na sitaki.
nini
Kila mtu na moyo wake. Mi sisemi kumshow mwanamume wako na show off. No, it's just love, unajua ni mapenzi. Na mara nyingi tunatoka na watu ambao hawaendani na sisi, lakini tunawaonyesha kuonyesha respect ili waku respect, lakini kumbe unakuta unaharibu. Kwa hiyo mi siwezi kumshawishi au kumshauri mtu akiwa kwenye mapenzi, huwezi kumshauri kwa chochote kile.
ilikuumiza kiasi gani? Ilikuumiza kiasi gani mara baada ya kuachana na mume wako?
Sijawahi kuumia. Sijawahi kuumia kuachana na mtu, ila ni naumia kwa nini nimemtangaza, lakini kuachana na mtu sijawahi kuumia kwa sababu na foleni afu nachagua nani niwe naye.
Kuwa real about. Oh.
Yeah.
Yeah, naitwa Lulu Diva Divana the Sexy Lady. Kupata habari zangu na mastaa wengine na ishu zote za mjini, unaweza kudownload app ya Global Publishers ukapata habari zote kiurahisi kupitia kiganja chako. Unapata habari zote kupitia mkononi mwako, ni kudownload app ya Global Publishers.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Desemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii, na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.